Unalijua shamba la Valeska au kulikumbuka shamba ambalo lilikuwa chini ya chama cha ushirika Arusha, lakini baadaye serikali ilipoona wamiliki wa awali wameshindwa kuliendeleza, kupitia Wizara ya Ardhi ikalirudisha shamba hilo chini ya Halmashauri ya Meru mnamo mwaka 2018. Sasa leo hii katika ekari 4887 la shamba hilo, serikali imetangaza rasmi kukata ekari 1500 zitakazokabidhiwa katika vijiji vitatu vya Kwaugoro, Maleska pamoja na Maroroni, na kuwataka wakazi wa maeneo hayo kuisubiri serikali itoe mpango wa matumizi bora ya ardhi. Huyo hapa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Mhandisi Richard Ruyango anatanabaisha hayo vyema.
Katika ekari 4080 na ngapi? Na saba. Ekari 1500 wapewe vijiji vitatu. Cha kwanza kwa Ugoro, cha pili Valeska, cha tatu Maroroni. Kijiji vilivyovitamka vijiji vitatu vina ekari 1500 kwa ujumla wake, lakini kila kijiji kinakabidhiwa ekari 500 500 kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi. Sasa katika hayo sio kwamba mnapewa kwenda kugawanya sasa na kuanza ugomvi na kero nyingine. Hapana. Kuna utaratibu wa serikali kulingana na mipango ndani ya kata hizo au ndani ya vijiji hivyo ambao watausimamia wataalamu kuja kuwaelekeza na kuwashauri. Kwa hiyo tukienda tofauti, unaweza ukajikuta tunaingia kwenye mgogoro mwingine wa kufutiwa kwa sababu tumeshindwa kutekeleza yale maagizo ya serikali iliyotoa. Kama hawa waliopewa wakafanya uzembe nao wamefutiwa, na mwenye ardhi hii bado yupo ambaye ni Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya shamba hilo imepangwa kwa matumizi ya kilimo, ambapo ekari 1500 zimetengwa kwa ajili ya vijiji vinavyozunguka maeneo hayo, lakini ekari zingine zilizobaki pia zimetengwa kiasi karibu cha ekari 1028 kwa ajili ya wananchi wengine kuliendeleza shamba hilo kwa mantiki ya uzalishaji wa kilimo. Lakini pia tumepanga katika shamba hilo maeneo mengine ya huduma za jamii, viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya vijana kujiendeleza kiuchumi, lakini na viwanja vya makazi na huduma zingine ambazo ni za msingi ambazo zitaleta na kukuza uchumi wa halmashauri ya wilaya Meru na taifa kwa ujumla.
Kwa jina mimi naitwa Yona Ndelekwa Kaaya, diwani wa kata ya Maroroni. Serikali imetupa mgao wa eka 500 500, na kwenye kata yangu vijiji viwili vitanufaika, kijiji cha Maroroni na kijiji cha Kogoro. Sisi tutakaa kwenye mikutano, tutakubaliana nani anastahili kupewa na tutahakikisha kwamba tunasimamia kwa haki yule anayestahili kupewa apate.
Mimi naitwa Ndekusura Judi Kaurio, mkazi wa Maroroni.
Waliokuwepo waondoke nisi kila taka watembee kwa haraka, tuna uwezo wa kusukuma na kupakia ukatembea kwa sasa.
Gawio hili litaenda kutatua kwa sehemu kubwa, kwa sababu kwanza tunavyopata zile eneo tunapunguza msongamano na pia tunajenga sehemu ambazo tunapata sehemu za kujenga, tunapata sehemu za kuweka hifadhi na sehemu zingine.
Ile inatumia mafuta, ndege inatembea kwa nini? Kwa mafuta. Sasa wewe mafuta hakuna, utafanyaje? Hivi wanayozungumza nakupenda sana.
Kwa hiyo itapunguza sana kwa asilimia.
Kwa majina yangu naitwa Kesia Abel Kaaya,
Mlikuwa mnalima tu, sio uvamizi. Hiyo ni mafuta ya uvamizi. Mlikuwa mnalima tu bila kupata utaratibu.
ni mzaliwa wa wilaya ya Meru, kata ya Makiba, kijiji cha Valeska.
Hayupo, alishafutika na akaondoka.
Tunashukuru kwa eka 500 ambazo wilaya imeweza kutupatia, pamoja na hazikidhi mahitaji yetu.
Hayo majini si unayasikia yule, kwani mimi nimekusemea hivi? Yupo, yaani yupo. Hebu simama kidogo. Hebu njoo bwana.
Wahitaji wako 4000 na ila tunashukuru ombi letu wana Valeska, tulikuwa tunaomba tuongezewe eneo ili liweze kukidhi mahitaji yetu.
Wewe njoo bwana, wewe njoo, wewe njoo. Wala ukamati, wewe njoo. Alafu tusimwangalie kwa watu wake.
Tuna watoto wetu waliomaliza shule, wengine hawana ufaulu mzuri, wamejikita kwenye kilimo cha mboga mboga, kama jinsi ambavyo rais wetu mheshimiwa wa awali aliyepita alisema kilimo kwanza, viwanda.
Katika Watanzania kuna Watanzania wazalendo. Mwenyekiti, hebu kae kwanza. Kuna Watanzania wazalendo ambao wanapenda kusoma haki daima,